Habari, leo tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza logo kwa kutumia Microsoft Word 2016. Kwa hiyo utaenda kwenye Microsoft Word utaifungua kama inavyoonekana hapo, Microsoft Word 2016. Utaenda kwenye blank. Kwa hiyo itafunga kwa staili hiyo. Kwa hiyo vitu gani, tools gani tunaenda kuzitumia? Tunaenda kwenye insert hapa, kuna kitu kinaitwa shapes. Kwa hiyo hizo shape ndio zitakazotuongoza ili tuweze kutengeneza hiyo logo yetu. Logo ni kama nembo. Kwa hiyo hii nembo unachagua kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano mimi naanza kama hivi, nachora hiki kiduara, nakuja kwenye shape effect, nitachagua nayoitaka, labda hii yoyote ile tu, labda hii itaonekana hivi. Nitakuja labda nitachukua hii, nitaichora kama hivi kwenye shape effect, then nikaweka hii. Ukiona hiyo sio nzuri. Kwa hiyo kuna tools nyingi za kutumia, unaweza kutumia hii beverage, labda hii soft. Pia rangi unaweza kubadilisha, sio lazima rangi iwe hii. Unaweza kutafuta rangi ambayo unahitaji. Fill effect labda ambayo inaendana ni hiyo hiyo.
What's going on, guys? Cal here with Jailbreak Central, and today I'm finally going to settle the whole YouTube annotations deal. So I know I've made a couple of videos on this channel showing you guys how to put subscription buttons in your videos. You can put a little annotation and you click on it and it takes you to, because a lot of you guys are videos, and YouTube difficult Although on my channel I have a called Cal Plays Guitar.
Kwenye effect hii kwanza tunaisend backward, tunairudisha nyuma, send backward, itaonekana kama hivi, inaweza ikakaa hapa.
But I can tell you that the subscription thing to create
Kwenye effect
So what you have to do is you go to your dashboard here, click new channel, and then right at the top here it says youtube.com/channels, and then slash bunch.
labda nataka ionekane hivi, nitaiweka hivi. Nitarudi tena, nitachukua. Kwa hiyo hapa unaweza kupanga kulingana na unavyohitaji, na pia unaweza ukafill color kulingana na rangi unayohitaji. Kwa mfano hapa fill, shape fill, labda nataka niweke rangi, itategemea sana hiyo logo yako au hiyo kampuni au rangi ambayo wewe unaipenda. Labda hii, nitarudi tena hapa nikachagua nyingine kama hii, right click, utasend backward kama hivyo. Utakuja kwenye effect, utakuchagua hii. Kwa hiyo utaarrange kulingana na unavyohitaji. Utakuja kwenye word art hapa, utachukua labda font yoyote, labda hii, utaandika kwa mfano labda una kampuni au una ni NGOs ni nini. Mimi nitaandika hapa Diotech, Diotech. Pia unaweza kupunguza size ya maandishi haya ya hapa. Kama unaona ni yanatosha, haina shida, unaweza kuacha tu, labda utaweka hapa. Na hapa pia unaweza kuja kwenye fill, unaona jinsi inavyoweza kuonekana, itaonekana hivi ama hivi, vyovyote vile. Bado pia unaweza kuyaformat haya maandishi kwenye effect, labda nataka yaonekane hivi, yaonekane hivi, soft. Kwa hiyo itakuwa ni uamuzi wako. Tutarudi tena kwenye word art, tutatafuta maneno mengine, labda hii andika Tanzania Limited. Ni makubwa kidogo, tunayapunguza ukubwa.
Leta maandishi yetu na kuja kukaa hapa. Kama unaona rangi ya maandishi ya ibada ikuvutii, unaweza kubadilisha. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii hapo, kuna hii hapa. Au unaweza ukaja kwenye fill hapa ukafill rangi unayoitaka, labda hii hapa Tanzania Limited. Baada ya hapo, kwa mfano nataka kutengeneza D, kwa hiyo nitakuja hapa nitachora hiyo umbo langu kwenye kufill hapa, nitafill kwenye white, nitafill na white. Kwa hiyo umbo langu litaonekana hivi. Tena nitarudi, kama nahitaji effect, chagua soft kama hivi. Nitakuja nitachagua tena nyingine. Lengo langu nitengeneze D. Kwa hiyo hii D ndio nakuja kuitengeneza hapa. Kwa hiyo kwenye fill hapa unaweza ukafill hata hii hapa ili iweze kuendana. Mtu akiangalia anaweza kujua hii rangi ya huku ndio, kumbe hili ni umbo lingine. Kwenye effect nikachagua hivi. Alafu baadaye kwa mfano labda nataka kutengeneza T, nitakuja hapa nitachukua hii hapa, nitatengeneza, nitaisend back, nitaisend backward. Kwenye fill hapa chagua white. Kwenye effect tuchagua effect yetu tunayoitaka, sio lazima hizi ninazochagua mimi. Kwa hiyo unaweza ukawa na za kwako ambazo unazipenda. Pia unaweza ukaamua sio lazima ikae hapa, inaweza ikakaa hata hapa kokote kule. Kwa hiyo designing inategemea na wewe mahitaji yako, lakini mimi ya kwangu nataka labda ikae hata hapa hapa chini. Alafu hapa na isend backward, kwa hiyo itaonekana iko nyuma. Kwenye effect hapa tutaichagulia labda hii beverage. Pia unaweza ukaamua kuifill color, nilifill white, lakini unaweza ukaamua kufill color unayoipenda wewe, labda hii. Ukimaliza utachagua tena nyingine hii ambayo utaishusha hapa, utafill color hiyo hiyo. Kwenye effect, kwenye beverage chagua hii hapa, pia utaisendi backward, send backward, tena backward. Kwa kulingana, kwa sababu tuna maumbo mengi ndio maana inachelewa kwenda backward backward, inachukua muda kidogo. Kwa hiyo tayari ushatengeneza logo yako, hiyo ni Diotech Tanzania Limited. Kwa hivi ndio unavyoweza kutengeneza nini? Kutengeneza logo yako. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza kwenda kusave, au unaweza ukawa na software kwa ajili ya kuicrop hii au kuikata. Mfano mimi nina software hapa inaitwa Okay, hiyo haifanyi kazi. Nitakuja kuonyesha jinsi gani unaweza ukaikata. Chukua page hii hapa, snipping tool, nitachukua hii new, kwa nitakata kuanzia hapa, nitachukua hapa. Kwa hiyo tayari ishaenda kwenye, kwa hiyo logo yangu itakuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikaenda kusave kama picha, naona PNG. Kwa hiyo itakuwa labda ndio logo, ndio logo. Tayari unaona extension yake itakuwa nini? Portable Network Graphics File PNG. Kwa hiyo save. Sikumbuki nimesave wapi, ngoja nikumbuke. Kwa hiyo nimesave kwenye picture. Kwa hiyo baada ya hapo huku tayari nishamaliza. Kwa naweza kufunga hii, kama nitasave, kama utahitaji kutumia wakati mwingine au uhitaji, naweza kuacha. Kwa hiyo mimi sihitaji kusave tu, don't save. Kwa hiyo nikija sasa kwenye my computer, kwenye picture, tayari logo yangu ninayo hii hapa. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Kwa hivi ndio jinsi ya kutengeneza logo kwa kutumia Microsoft Word 2016. Asante.